Na mtazamaji, karibu tena, tuandamane nawe hadi tamati kwenye awamu hii ya pili. Na mtazamaji, itakuwa vema sana nianze kusoma baadhi ya jumbe ambazo nimeweza kuzipokea hapa studioni kuhusiana na swala ambalo nilikuuliza, unahisi kuwa Wakenya wanaopelekwa ughaibuni kusaka ajira na serikali wako salama ikilinganishwa na wale wanaotumia njia ya mkato? Mtazamaji, kuna baadhi ya jumbe ambazo nazipokea hapa. Nitaanza na Humphrey Webby, anasema kwamba kazi zenyewe duni, nafasi za kazi zinafaa kubuniwa nchini, mambo ya ughaibuni achana nayo. Namuona hapa Peter Sunday anasema it depends on whom they are going to work for. I saw most slots in the housework with Saudi Arabia ikichukua idadi kubwa. Na namuona Fatu Wandati anasema usalama au bila usalama, pesa muhimu, we shall all die. Sometimes hiyo ni yake hapa Fatu Wandati. Alafu Nicholas Ochieng anasema usalama anasema kuwa usalama ni wa Mungu. Na mtazamaji, nikukumbusha kwamba leo hii studioni ninaye mgeni wa masuala ama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa ambaye anaitwa Mohamed Omoro, na nimekuambia kwamba atakuwa anazungumzia suala la Rais William Samoei Ruto kulivunjilia mbali baraza lake na vitu vingine ama mambo mengine ya kisiasa ambayo yatakuwa yanajiri. Kwa hivyo baada ya taarifa hizi nitakuwa na moja kwa moja naingia kwenye mahojiano naye. Na mtazamaji, kwenye taarifa zetu za awamu ya pili ni kwamba kulishuhudiwa kizaazaa katika hifadhi ya maiti ya hospitali kuu Kakamega. Hii ni baada ya wanajenzi kufika katika hifadhi hiyo wakitaka miili ya Caroline Shiramba kutoka kijiji cha Busilwa, eneo bunge la Ikolomani, na Regan Ouko kutoka Kisumu kuelekezwa katika nyumba walimokuwa wakiishi eneo la Shihambi na kisha kuelekeza katika afisi ya gavana wa Kakamega. Maafisa wa polisi walikuwa na wakati mgumu wa kuwazuia vijana hao waliokuwa wakitaka kuingia mjini Kakamega, wakidai kuwa mwenda zake Caroline Shiramba aliyekuwa mfanyabiashara aliuawa kimakosa na maafisa wa polisi.
Pikipiki, nataka niwekee mafuta. Pikipiki zote.
Tumeongea na polisi, polisi wamesema hatuwezi ingia town, hatujajua ni sababu gani. Ile kitu tutawaeleza serikali ya Kakamega, sisi tuko na amani, hatuna vurugu. Nataka tuchukue msichana wetu tusindikishe polepole mpaka Ikolomani. Point number 2, ile kitu nitaambia gavana wa Kakamega. Hapo General Kakamega, nimesikia wale vijana walipigwa risasi ile siku ya maandamano, imesemekana walipe bili wenyewe ndio watoke. So sisi tutaambia gavana, tafadhali, hii ilikuwa maandamano ya amani na walikuwa wanapigania Wakenya wote. County government isimamie bili za Kakamega zote, hawa vijana watoke waende nyumbani, hata wapewe kitu ya kuwasaidia wakaa huko nyumbani na bibi zao.
We are escorting our comrade who was killed by police brutality in Kakamega. We are not happy. We told the government to respect life, but the government is taking away our lives. Our sister is now going at home a dead person because of this government that does not respect life. Tafadhali serikali, tunaomba serikali yote iende nyumbani. We are not done with the CSS and what, what, what. Ruto, you must go.
Go.
It is a fact that you are finishing Kenyans. We are tired of you. Hata hizo theatrics unatuonyesha kwa TV ati wewe tumefuta nani, ujifute wewe mwenyewe. Sisi ndio tulikuandika na tunakufuta.
Tunataka wewe uende.
Ni mtoto tunapenda. Huyu mtoto aliuliwa, hakuwa anaandamana, aliuliwa tu. Kwa hivyo tunaomba tu askari watupatie amani, tuomboleze vizuri, tumtoe mochari, tupeleke penye alikuwa anaishi, kisha tumtoe hapo tumpeleke nyumbani, twende tumzike. Sisi hatuna maneno, tumeridhika na tunasema tu asanti kwa polisi ambaye aliua, na Mungu ambariki. Na hayo kifo ni kifo tu, na hakuna vile yani hata tulie aje, ashaenda. Ashaenda. Tunaomba tu amani, askari watupatie amani. Askari ni ndugu zetu, ni baba zetu, watupatie tu amani. We just need peace.
Na kwingineko ni kwamba wanafunzi wa shule ya upili ya Shiners kutoka eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, hii leo wametembelea kampuni yetu ya Western Company Limited kujifunza zaidi wanahabari na teknolojia ya kisasa. Hebu tazama jinsi walivyofurahia.
Is Shiners. And our school motto is Aim higher for a bright future.
Let's have our did you know? Did you know that mathematics is the easiest subject if you do more practice? Now you know.
Is Alhaji Mtanyi, a student from Shinamuli Primary Secondary School.
And I'm in Form 1 East.
Helen Somari, Shinamwelu Secondary, Form 2.
William Samoei Ruto amevunja baraza la waziri hapo jana. Hii ni baada ya vijana Gen Z kumwambia wataki waziri hao kwa sababu ya corruption.
Kwa majina naitwa Steven Okech, mwalimu wa Shinamanyuli kule Butere. Naweza sema kuwa nashukuru wale wote wa Magharibi kwa kutusaidia na kutuelimishia wanafunzi hawa. Natumai yale yote ambayo wamepata hapa wataweza kutekeleza, na hata siku moja natumai nitawapata hapa wakitangaza vile vile kama wenzao ambao wamepata hapa. Kwa niaba ya shule nashukuru mwalimu mkuu pamoja na uongozi wote wa shule kwa kufanikisha haya yote.
Na kwenye taarifa nyingine ni kwamba mjane mmoja asiye na uwezo wa kuona kutoka wadi ya Maraka eneo bunge la Webuye Mashariki analilia haki baada ya jamaa wa mume wake kunyakua mali aliyoachiwa na mumewe marehemu miaka 20 iliyopita. Mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza na wanahabari baada ya mahakama ya rufaa ya Bungoma kuahirisha kesi aliyokuwa amewasilisha kupinga unyakuzi huo, Bi Selina Masoni amelalamikia kuhangaishwa na familia ya mume wake huku akidai kuwa mali aliyoachiwa zikiwemo maduka katika mji wa Webuye zimenyakuliwa na jamaa wa mume wake na kutaka haki kutendeka.
Lakini hao watu wametuumiza sana kuanzia 2004 March. Walichukua kila kitu, familia yetu imeumia. Hata mimi I can neither see, hata kutembea sitembei, na hatuna mbele na nyuma. Kesi haikuishingi, they use delaying tactics. Kwa vile wako na pesa hawataki kesi kuishe. Nataka tu ukweli ya mambo ionekane na sisi pia tuwe huru kwa country yetu. Hii makaratasi yenye nimeshika ya wao na wakundi ya shemeji yangu yao walinipikia kwa hiyo plot.
Kwa upande wake Benjamin Wafula ambaye ni wakili wa mjane huyo amekashifu hatua ya familia ya mume marehemu kumhangaisha mjane huyo na kutumai kuwa mahakama ya rufaa ya Bungoma itatoa uamuzi wa haki kesi hiyo itakaposikizwa.
Kitabu cha sheria ya urithi, The Law of Succession Act Cap 160 kuanzia section 34 mpaka 76. Kama mama ndiye amekufa, mzee wake ndiye mrithi wa mali ya huyo mama. Haya, watu wa kina mama hawakuji. Na kama mzee ndiye amekufa, the first person to inherit the husband is the widow. If the widow has also died, then their children. If the children have died, then their grandchildren. Watu kukuwa na dhana community ya kwamba mwanaume ukikufa, mjane wako ama watoto wako hawachukui mali yako, ni ndugu zako wanachukua ama baba zako, hakuna.
Hata hivyo, watoto wa mjane huyo wameelezea masaibu wanayopitia tangu baba yao aage dunia miaka 20 iliyopita.
Tangu baba akufe tumeteseka ya kweli. Mimi sijawahi kosa kotini. Mr. Sichangi ametuonyesha ya kwamba kuna corruption Bungoma. Kuna wakati ametupeleka Busia bila kutusafu kitu chochote. Kuja akapigia mama na mimi kwa duka yetu, na ameuza zaidi ya maploti 10 ya marehemu Reuben Wanyonyi. Haja kwa familia Masoni hatujafaidika kwa mali ya Reuben. Ni nani ametunyanyasa maximumly?
And even we have been paying rates. A good question. After sending away our tenants, they put there their tenants. I went to Rent Tribunal Court to claim. Reaching there, I gave them all the documents to show that the plots were for my deceased husband. And then they asked me, but how? I told them, I don't know, because they use force.
Hata hivyo, juhudi za kupata usemi ya familia inayodaiwa kuhusika na unyakuzi huo ziligonga mwamba baada ya kudinda kuongea na wanahabari. Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.
Naam, shukran sana Jeremiah Wekesa kwa taarifa hiyo. Na kwenye taarifa nyingine ya kuhuzunisha ni kwamba mwanamke mmoja mwenye umri wa makamo amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Misikhu baada ya kujifungua mtoto siku 3 zilizopita na kisha kumtupa chooni katika kijiji cha Sinoko, kata ndogo ya Marinda, wadi ya Ndivisi kwenye eneo bunge la Webuye Mashariki, huku malaika huyo akiokolewa na kupelekwa katika hospitali ya kaunti ya Webuye. Malaika huyo alitupwa chooni mwendo wa saa 10 jioni siku ya Jumatano na kuokolewa na wakazi mwendo wa saa 7 usiku wa kuamkia Alhamisi na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Webuye anakoendelea na matibabu.
Akaomba mahali pa kupumzikia na nikampokea, nikalala naye. Kesho yake siku ya Jumatano nikamwacha kwa boma kielekea kwa matanga kwa biashara yangu. Masaa ya jioni saa 11 mvua ilipoisha, nikatuma kijana akuja amwangalie kama ako kwa boma. Ikasemekana kwamba ametoweka na mtoto. Fika saa 5 ya usiku niliamushwa kutoka nje, ni yule msichana amekuja na watu wake kutoka nyumbani huko Kimilili. Alikuwa amerusha mtoto kwa choo yangu, ambapo tulimpeleka kwa maaskari, tukatafuta maaskari, wakatafuta mtu wa kubomoa choo. Ninaomba watoto wasichana, ukizaa mtoto na uko tayari kulea, heri ukamkabidhi mama yako mzazi, ama unaweza ukaenda ukaachia tu mtu ili mtoto wako ale.
Mara yangu ya ine sasa nikitoanga watu hao wenye wanatupa tupa watoto wao hivyo hivyo. Kazi nikiandikwa hii, hata mahali popote wakiniita lazima tu nifike.
Tu ya kwamba yoyote yule ambaye amezaa mtoto, iwe yule ambaye ni baba amekataa mtoto, wewe ng'ang'ana tu kama mama, mtoto huyu.
Mtu wa msichana akikuja kwako, mtu mwingine akija kwako, pia mwenye boma unachunguza, kwa sababu wengine wanakuwa na njia tofauti tofauti. Akuja kwa boma yako anataka kuletea madhara yenye haifai, kwa sababu kama huyu mtoto ametupa, huyo msichana ametupa mtoto kwa choo yake, ona ameleta shida kwa boma yake.
Mtu ufanye mapenzi yako upate mtoto, na baada ya hiyo hutaki kuwajibika, unachukua mtoto unaenda kwa jirani ambaye ni Msamaria mwema, anakuhifadhi, anakuweka, anakupea chakula, anafanya kila kitu mpaka anajitolea akulipia nauli kwenda nyumbani.
Na mkurugenzi wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC kaunti ndogo ya Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon, Jim Kabaka ametoa wito kwa wazazi kukumbatia mtaala mpya wa elimu CBC ambao anasema utawawezesha wanafunzi kupata ujuzi wa kujikimu kimaisha. Akizungumza kwenye hafla ya AGM katika shule ya upili ya Mlatiwa, Kabaka amesema ifikapo mwaka kesho shule zitalazimika kutoa mafunzo kulingana na uwezo wa miundo mbinu shuleni humo, akizingatia vigezo vitatu na kuwataka wazazi kushirikiana na walimu ili kufanikisha shughuli hiyo.
Kuna sehemu tatu ambazo tunatarajia. Ya kwanza inaitwa STEM. STEM ni Science, Technology, Engineering and Mathematics. Hiyo ni area ambayo inasaidia wanafunzi kuelekea upande wa course ambazo zinasaidia zinaelekea upande wa sayansi. Ya pili inaitwa Social Science. Social science maana yake ni ile ambayo inasaidia watu kuwa lawyers, tunawaita administrative officers, ma DCC. Alafu ya tatu ni area ya sports and games.
Kile tunaomba mubadilishe mawazo, mpende shule yenu na msupport shule, msonge mbele. I'm not a mediocre principal. Mimi unaniona hivi? Mimi si mediocre. Mimi si bure.
Nina kitu ya kufanya. We support, fanya sehemu yako, tusongeze shule mbele. Hao wanafunzi mwangalie, wanafunzi wazuri sana. Mna watoto wazuri, hao wanafunzi hawana shida. So we support shule, tusomeshe watoto. Na niwaambieni watu, hii Kenya tunaelekea bila kusomesha, kusoma, sijui itakaa wapi. Simuona juzi ile ndio Generation Z. Simekuwa kwa TV mkiona mambo imebadilika. Ukikaa tu bila masomo unakuwa tu mjinga wa village, utakuwa mjinga wa nani huko? Lazima usome. Last term tulifanya kile kinaitwa Kenya Science and Engineering Fair ikiongozwa na mwalimu wa Mkota, huyu mwalimu wa sayansi. Na hiyo project ilienda mpaka regionals, eh?
Kuna mambo ya madawa ya kulevya, kuna mambo ya pool, so maybe administration, ukiangalia kwa pool huko, ukiona mwanafunzi mtu ambaye sio raia, umtoe wakuje shuleni ili tuhakikishe kwamba tunaendelea vyema kama shule.
Na mojawapo ambayo imedhihirika ni wanafunzi wetu wanakuwa absent from school, especially day scholars. In the school we have a few boarders and most of them are day scholars, na wengi wanakosa shule sana. We have even some students who have never come to school since we opened. We have almost 5 of them. Pili, tunaona pia kwamba parents do not comply kwa kulipa karo on time. We charge a lunch program and also fees on boarders, lakini wengi hawaleti pesa kwa wakati, ijapokuwa hawa hatutumi sana nyumbani, lakini tunakuwa na ugumu wa kurun shule kwa sababu when there is no money and so on. So otherwise, kwa mambo ya discipline, generally the school is not bad kwa mambo ya discipline. Tuna matumaini ya kwamba siku zijazo we are also going to have girls boarding. The girls are vulnerable, wengi wanaishi na relatives because they come from far na they don't get a good environment for reading.
Jinsi ambavyo nilikuwa nimekueleza kwamba hii leo ninaye mgeni hapa studioni ambaye atakuwa anaangazia masuala ya siasa, na tutakuwa naangazia swala ambalo tumesema kwamba Rais William Ruto ameweza kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri. Kwa hivyo usiende mbali, manake narejea muda usio mrefu na mahojiano ya moja kwa moja na mchanganuzi wetu wa masuala ya siasa Mohamed Amor.